Katika safari ya Yesu alikuwa anatembea akiwahudumia watu, alikuwa anatembea akiwasaidia watu for free. Hakukuwa analipisha, hakukuwa anawaambia watoe sadaka. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu anateremuka, anafika mahali ambapo ni kiwanja ambacho kiko tambarare. Maandiko yanasema ya kwamba anawakuta wanafunzi wake kwa idadi kubwa wako mahali pale. Akifungua macho yake akiangalia, anaona watu kwa idadi kubwa wako mahali pale, wametoka kila pembe za Wayahudi, wamekuja na matatizo yao. Jambo la kwanza, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wamekuja kumsikiliza Yesu. Ina maana ya kwamba Yesu ukitaka kusaidika kutoka kwake lazima ujitahidi kumsikiliza. Yaani usije ukachoka kumsikiliza Yesu, usije ukakata tamaa kumsikiliza Yesu. Yesu anatembea akiwa anafunza mataifa mbalimbali, akiwa anawafunza wanafunzi wake, watu wakidhania ya kwamba Yesu atawapatia tu chakula peke yake. Yesu alikuwa mtu wa kuwafunza watu. Wote waliotembea na Yesu walijitahidi kwa ajili ya kuyasikiliza mafunzo, na hata wanafunzi wa Yesu wanajitahidi kuishi kwa mafunzo. Umati mkubwa unajitokeza kutoka sehemu zote za Uyahudi. Yesu anaendelea kuwafunza, na maandiko inasema ya kwamba wanapokutana na yeye wanasikiliza mafunzo. Ndani ya mafunzo yale wanaponywa magonjwa yao, wanaponywa mashida zao, wanaponywa mateso yao. Nataka ujue jambo moja, mtu wa Mungu, kama hautajitahidi kwa maisha, hautaweza kumaliza mwendo salama. Kumaliza kwetu na kufanikiwa kwetu kunapatikana katika kujitahidi. Hata kama utapikiwa uwekewe kwa meza, lazima ujitahidi kukula. Hata kama utawekwa kwa ofisi, lazima ujitahidi vile ambavyo utafanya kazi. Maandiko inasema ya kwamba Yesu anawafunza watu umati mwingi. Wanapomsikiliza Yesu wanapata kuponya magonjwa yao, lakini sio tu kwa sababu walikuwa wanasikia wakipona. Ukisikiliza Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanajitahidi kumugusa yule Yesu, maana Biblia inasema ya kwamba nguvu zilikuwa zinamtoka Yesu zikiwaponya watu. Wale walikuwa wamemkaribia, hao ndio walikuwa wanamugusa wakiwa wanapokea nguvu za uponyaji. Kuna watu tumekaa kanisani tunasubiri tupewe uponyaji. Nataka ujue ya kwamba hata kama Yesu alikuwa anaponya, kuna watu walikuwa wanajitahidi ndio wafikie ile uponyaji. Uponyaji nayo inatafuta mtu ambaye anajitahidi kwa maisha yake. Ndio maana kwenye ibada kuna maombi, kuna kusifu, kuna kutoa sadaka na kuna kumwabudu Mungu. Lazima uangalie sehemu ambayo utajitahidi kama mama, ambayo utajitahidi kama kijana, uweze kugusa uponyaji wa Yesu. La sivyo utaangamia, la sivyo watu watachukua uponyaji wote, la sivyo utachelewa kwa maisha yako. Na ndio maana nimekuja kusema na mtu mmoja, kujitahidi kwako usiku wa leo kutakupatia uponyaji kwa maisha yako. Kujitahidi kwako kwa boma lako kutakupatia uponyaji kwa jina la Yesu. Kuna watu wamejitahidi kwa majini, lakini nataka ujue jambo moja, mwisho wa majini ni mauti. Kuna watu wamejitahidi kwa dhambi, ni kweli wanakula, kusasa na kunywa, lakini mwisho wa hiyo dhambi ni kwenda kuzimu na jehanamu. Maandiko yanasema ya kwamba na yule mwanamke alitokwa damu miaka 12, alikaa kwa boma lake miaka mingi, akazunguka akitafuta madaktari, lakini Biblia inasema ya kwamba na yule mwanamke akajitahidi.
Sema nitajitahidi.